Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, tunakukaribisha tena hapa RHM Channel, Radiant Health Mission. Bado tuko katika jiji la Korintho na bado tuko katika kanisa la Korintho, tukiendelea kuchunguza maandiko kuhusu aya tata na ngumu katika Biblia. Ni matumaini yangu na ni matumaini yetu kwamba umebarikiwa sana na kipindi chetu kilichopita, kipindi kilichokuwa kinazungumzia, je, ni lazima wanawake wafunike vichwa vyao kwa kitambaa wakati wanaposali au wanapohutubu, yaani kuhubiri kanisani? Kama hukubahatika na kama hujabahatika kabisa kusikiliza kipindi hicho, na kuomba fuatilia kipindi hicho, kwa maana ni muhimu sana kwako, na si kwako tu, na kwa marafiki zako na watu wako wote wa karibu, kitawafaa na kina manufaa kwao. Mada yetu ya leo inahusu, je, wanawake wanyamaze kimya kabisa kanisani? Ikimaanisha kwamba ni marufuku wanawake kushiriki katika huduma yoyote, kwa mfano katika kuomba, katika kuhutubu au kuhubiri kwa lugha nyingine, wasifundishe chochote na hata kuuliza swali lolote wanapokuwa kanisani. Na kwamba je, huo ndio mpango wa Mungu kwa watu wote, wa mahali pote, wa nyakati zote? Hii ndiyo mada yetu ya leo tunayokwenda kuichunguza. Ni mada muhimu sana na ni ya msingi sana. Tafadhali karibu tena, na kwa neema ya Mungu usikomee njiani. Tunapoanza wote tumalize wote. Aya zinazotuongoza katika mjadala wa leo zinatoka katika kitabu cha kwanza cha Wakorintho sura ya 14 fungu la 34 na 35 na Timotheo ya kwanza sura ya 2 fungu la 11 na fungu la 12. Ninaomba kunukuu kama Biblia inavyosema. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena bali kutii, kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Wakorintho ya kwanza sura ya 14 fungu la 34 na fungu la 35. Vile vile Biblia inasema, naomba kunukuu tena, mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Timotheo ya kwanza sura ya 2 fungu la 11 na fungu la 12. Hizo ndizo aya za Biblia tunazokwenda kuziangalia kwa siku ya leo. Wakati tunaendelea kuchunguza, nikupatie angalizo lifuatalo. Kama tulivyoona katika utangulizi tulipokuwa tunajifunza juu ya Biblia ni nini, tulisema mambo yafuatayo. Nahitaji kukukumbusha mambo machache, kwamba Biblia haipingani. Tangu kitabu cha Mwanzo 1 mpaka Ufunuo haipingani mahali popote. Badala yake tulisema hivi, aya fulani za Biblia husaidia Biblia kufafanua aya zingine za Biblia. Narudia, aya fulani za Biblia husaidia kufafanua aya zingine za Biblia.
Tulijifunza kwamba Biblia hujifasiri yenyewe, hujitafsiri yenyewe, na kwamba kweli za Biblia haziwezi kutafsiriwa kama mtu fulani tu atakavyo. Tulijifunza pia kwamba zipo kanuni, ipo miongozo, zipo taratibu za lazima kuzingatiwa katika utafsiri au ufasiri au ufafanuzi wa maandiko matakatifu ili maana yake isipotoshwe. Ikiwa hukubahatika kupata mada hiyo, tafadhali ingia katika chaneli yetu, kuna mada kama hizo, zifuatilie katika vipindi vilivyopita. Hoja yetu ya leo inatuongoza kutaka kujua, je, wanawake wanyamaze kimya kanisani? Tumeshasoma maandiko fulani hapo. Hebu kabla hatujatoa jawabu la moja kwa moja, tuanze jambo hili. Hivi Biblia inasemaje kuhusu wanawake na utumishi kanisani? Yaani, wazo la ujumla la Biblia inasemaje kuhusu wanawake na utumishi ndani ya Biblia? Inamaanisha, je, wanawake wamewahi kutumiwa na Mungu katika huduma kanisani? Kwamba Mungu amewahi wakati wowote na mahali popote kuhusisha wanawake katika huduma, katika utume. Hapa naomba tuangalie Biblia, wazo hili katika mtazamo mpana wa Biblia. Biblia inasemaje kuhusiana na utume au utumishi wa wanawake kanisani? Nianze katika Agano la Kale. Biblia ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 15 fungu la 20 na 21 inatuambia taarifa zifuatazo. Yupo mama mmoja anayeitwa Miriam. Miriam huyu alikuwa ni dada yake Musa na Haruni, na Biblia inamtaja. Mama huyu alikuwa ni nabii, na zaidi ya nabii, mama huyu yani Miriam alikuwa ni kiongozi wa nyimbo katika mkutano wa Israeli. Rejelea kitabu cha Kutoka 15 fungu la 20 na fungu la 21. Pili, tukiwa bado katika Agano la Kale, kuna mama mmoja anayetajwa kwamba Debora. Biblia inamsema alikuwa ni mke wa Lapidoth. Kwa hiyo huyu mama alikuwa ameolewa na alikuwa na mume wake aliyeitwa Lapidoth. Biblia inamtaja kwamba mama huyu Debora alikuwa ni nabii. Tena zaidi ya nabii, alikuwa ni mwamuzi. Kabla ya mfumo wa utawala wa ufalme kulitanguliwa na kipindi cha viongozi wa kitaifa kuitwa waamuzi. Kwa hiyo huyu mama kuitwa kwamba alikuwa ni mwamuzi katika Israeli, maana yake alikuwa ni kiongozi mkuu, kiongozi wa kitaifa katika taifa la Israeli. Lakini kama halitoshi kwa mama huyu, Biblia inatupatia maelezo ya ziada ya kwamba yeye pia alikuwa ni jemedari mwenza waliokwenda vitani pamoja na mtumishi mmoja anayeitwa Baraka wakati wanapokwenda vitani na mfalme mmoja wa Kanaan aliyeitwa Yabini chini ya jemedari wake aliyeitwa Sisera. Unaweza ukarejelea maandiko ya Biblia katika kitabu cha Waamuzi sura ya 4 kuanzia fungu la 4 na endelea hadi mwisho, utapata taarifa hizi. Kwa hiyo Debora alifanya jukumu hilo. Tukiwa bado katika Agano la Kale, kuna mama mmoja anaitwa Hulda. Yeye pia alikuwa ameolewa na mume wake anaitwa Shalumu.
Kuhusu majukumu yake katika Israeli, Biblia inasema mama huyu alikuwa ni nabii katika taifa la Israeli. Taarifa zake zinapatikana katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 22 na fungu la 14. Na ya kwamba alipokuwa ni nabii, bado viongozi katika taifa walimwendea. Mmoja wapo walikuwapo ni makuhani, walimwendelea kupata habari kutoka kwake kwamba Mungu anasema nini. Yeye alikuwa ni nabii. Hiyo ni mifano michache katika Agano la Kale. Hebu tuende katika Agano Jipya. Katika kitabu cha Luka sura ya 2 fungu la 36 na fungu la 37 tunapata taarifa zifuatazo. Anatajwa mama mmoja. Mama huyu anaitwa kwa jina Ana. Kuhusu ubini wake kwamba alikuwa yeye ni binti Fanueli, na kuhusu wasifu wake anatajwa kwamba alikuwa ni mjane. Kuhusu majukumu yake anaitwa kwamba yeye alikuwa ni nabii mke. Halafu zaidi ya kuwa tu nabii mke, kwamba mama huyu aliendelea kuwamo kanisani siku zote za maisha yake. Kwa hiyo alipokuwa pale kanisani, Biblia inasema mama huyu alikuwa ni mama wa maombi, hakutoka hekaluni. Nabii mke, mama wa maombi katika Agano Jipya. Tukiwa bado katika Agano Jipya, tuendelee kuangalia katika kitabu cha Matendo sura ya 21 fungu la 9 tunapata taarifa hizi kwamba walikuwapo mabinti. Mabinti hao walikuwa ni mabinti wa baba mmoja aliyeitwa Filipo. Mabinti hawa kwa mujibu wa taarifa ya Biblia inatuambia kwamba walikuwa wote ni manabii. Walikuwa ni mabinti wane, wote walikuwa ni manabii. Taarifa zao ziko katika kitabu cha Matendo 21 fungu la 9. Kitabu cha Warumi sura ya 16 fungu la kwanza na la pili. Tunapata taarifa ya mama mmoja. Mama huyu anaitwa Fibi na kwa jina jingine anaitwa Foibe. Mama huyu anatajwa kwamba alikuwa ni mhudumu katika kanisa, yaani shemasi, shemasi wa kike katika kanisa la Mungu, kanisa lililokuwako kule Kenkrea. Shemasi wa kike alihudumu kama shemasi, shemasi wa kike katika kanisa la Mungu, kanisa la Mungu lililokuwako Kenkrea. Taarifa hizo nimekuambia zinapatikana kitabu cha Warumi sura ya 16 fungu la kwanza na la pili. Ndani ya Agano Jipya tuna taarifa pia ya kwamba Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu hakuwabagua wanawake, na daima na siku zote alikutana nao, alifundisha nao. Lakini zaidi ya yote kuhusu huduma, Yesu hakuwabagua wanawake na walipaswa kumhudumia. Alikuwapo na wanawake ambao daima pia walikuwa wakimhudumia. Taarifa hizi tunazipata katika kitabu cha Mathayo sura ya 27 fungu la 55 na fungu la 56. Biblia ina taarifa hizo ya kwamba kuna wanawake waliomfuata Yesu, na wanawake hawa ndio waliokuwa wakimtumikia. Na baadhi, fungu la 56 linataja baadhi ya wale wanawake. Mojawapo anaitwa Mariamu Magdalena, Mariamu mama yake Yakobo na Yusufu, na Mariamu mwingine, na wanawake. Lakini Biblia inasema wanawake wengi walimtumikia Yesu, walimfuata Yesu. Kwa hiyo Yesu katika huduma yake, kwa mujibu wa Biblia, hakuwabagua wanawake. Badala yake wanawake wengi, sio wachache, walijitoa kwa huduma na walimhudumia Yesu mwenyewe. Lakini kama hilo halitoshi, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nataka nikukumbushe hivi. Wahubiri wa kwanza wa Injili, Injili inayohusiana na ufufuo wa Yesu, Walikuwa ni wanawake. Hii tunaisoma kitabu cha Mathayo 28 fungu la 5 hadi la 8, kwamba ndio waliokuwa wa kwanza kufika pale kaburini, ndio waliokuwa wa kwanza kukutana na yule malaika, na ndio waliokabidhiwa jukumu la kwenda kuambia wanafunzi wa Yesu ya kwamba Yesu hayumo kaburini na Yesu amefufuka. Kwa hiyo wanawake hawa ndio waliokuwa wahubiri wa kwanza. Yesu aliwapendekeza hivyo, wakawa wahubiri wa kwanza wa habari ya ufufuo wake. Yesu aliwashirikisha wanawake katika huduma. Lakini pia tukirudi nyuma kidogo, utakuta kwamba Paulo ambaye ndiye mwandishi wa aya hizi zinazoleta utata kwetu leo, ijapokuwa kwa wakati ule hazikuwa na utata kama tulivyotangulia kusema, Paulo mwenyewe anakiri kwamba yeye pia akiwa katika huduma ya kumtumikia Mungu, akiwa katika huduma ya Injili, alihudumu pamoja na wanawake. Alikuwa bega kwa bega na wanawake. Naomba kunukuu katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 fungu la 3 tunasoma, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania imani pamoja nami. Msikilizaji wangu uwe makini. Uwasaidie nani? Wanawake gani hao? Kwa nini awasaidie? Kwa maana walishindania imani pamoja nami. Kwa hiyo walikuwa ni wapambanaji, walishiriki katika kazi ya Mungu wakiwa pamoja na Paulo, walishindania imani, walishiriki katika huduma ya kumtangaza Yesu, walishiriki katika huduma ya kumhubiri Yesu pamoja na Paulo. Pengine swali la msingi tunaloweza kuangalia ni hili: kama Paulo ndiye mwandishi wa ujumbe huu na alishiriki pamoja na wanawake, kwa nini tena katika kuandikia barua kwenda Korintho na kumwandikia barua Timotheo mchungaji katika kanisa lilokuwapo, Timotheo ya kwanza 2:11 na 14, kwa nini anapoandika barua hizo aweke katazo? Inamaanisha kwamba ikiwa Paulo ndiye mwandishi wa ujumbe huu alivyotumiwa na Mungu, na yeye anakiri kwamba zipo nyakati alihudumiwa na wanawake, zipo nyakati alifanya kazi ya huduma ya Injili pamoja na wanawake, kwa nini itokee tu hapa awazuie wanawake? Msikilizaji na mtazamaji wangu, hebu chukua hilo swali kama changamoto. Kwa nini iwe hivyo? Hapa ninaomba ujue, kwa vyovyote vile lipo jambo, kwa vyovyote vile kuna kitu fulani ambacho wewe na mimi huenda wewe hujakielewa, lakini kiko wazi, kiko wazi. Ili kuelewa ni kwa nini, hebu turejelee katika aya hizo, alafu nikuombe sana uwe makini katika jambo hilo. Kabla ya kuirudia aya hiyo, hebu nikukumbushe jambo fulani. Wakati tulipokuwa tunajifunza Biblia, tulikuambia ya kwamba aya ngumu na tata ni lazima nyakati fulani zisomwe kulingana na muktadha, zitafsiriwe kulingana na muktadha. Na tulipokuwa tunaongea juu ya muktadha, tulikwambia upo muktadha wa karibu na upo muktadha wa mbali au muktadha mpana. Tulipokuwa tunaongea juu ya muktadha, tulikwambia kwamba muktadha unamaanisha kwamba kama umesoma neno au sentesi au aya, basi zipo sentesi zilizotangulia au zinazofuata ambazo kwazo ndani yake sentesi hiyo zimepatikana. Na tukasema kwamba hakuna neno, hakuna sentesi isiyokuwa katika muktadha katika Biblia. Kwa hiyo basi Tukiziangalia aya hizi katika muktadha, tutaweza kutusaidia kujua kwamba hivi mwandishi alikuwa anamaanisha nini, na ya kwamba muktadha unasemaje. Kwa nini Paulo aandike hivyo? Kwa nini sentensi hizo zisichomoke tu kutoa katazo? Kwa nini iwe hivyo? Angalia, hebu turudi katika aya hiyo. Na kusihi uangalie katika kitabu cha Wakorintho ya kwanza 14 fungu la 35. Na hasa sehemu ya mwisho, naomba kunukuu. Sehemu hii ya mwisho inasema, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Narudia, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Kwa hiyo kwa lugha fupi, kwa nini Paulo anawazuia? Kwa nini anatokea kuwazuia? Ni kwa sababu anasema maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Ni aibu. Sasa swali tunaweza kujiuliza, aibu gani? Kama Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo inakubaliana na kwamba Mungu amewatumia wanawake na wanaume kazini, kwa nini hapa iwe ni aibu? Na ni aibu gani? Hebu nikuombe tuendelee kujifunza. Ni aibu. Aibu gani? Hapa naomba kunukuu. Na nukuu katika dondoo moja ya Roho ya Unabii. Kama hujui roho ya unabii ni nini, fuatilia vipindi vyetu vilivyotangulia. Tulianza na jambo hili kwamba roho ya unabii ni nini. Kama msemo huu ni mgeni kwako, na kusihi urejelee vipindi vyetu. Sasa roho ya unabii inasema hivi: hii ilikuwa ni kweli kwa sababu desturi za Kiyunani na za Kiyahudi ziliamuru kwamba wanawake wasihusishwe katika masuala ya kijamii. Mwisho wa kunukuu. Imeandikwa na Ellen G. White, Bible Commentary Volume ya 6, ukurasa wa 793. Kwa hiyo aibu gani? Aibu kwa sababu ya utamaduni. Utamaduni gani? Utamaduni wa nani? Utamaduni wa Kiyunani, utamaduni wa Kiyahudi. Ulikuwa unasema nini? Utamaduni wao ulikuwaje? Ya kwamba wanawake katika utamaduni huo hawakuhusishwa katika masuala ya kijamii. Kwa hiyo ilikuwa ni aibu kwao wanawake kuhusishwa. Anaendelea kusema Ellen G. White, uvunjifu wa desturi hizi ungechukuliwa kama jambo la kuaibisha katika jamii na ingeleta shutuma kwa kanisa. Narudia, uvunjifu wa desturi hizi ungechukuliwa kama jambo la kuaibisha katika jamii na ingeleta shutuma kwa kanisa. Kwa hiyo, kwa nini ni aibu? Ilikuwa ni aibu kwa sababu ya tamaduni, mila na desturi za Kiyunani na Kiyahudi. Kwa hiyo kama kuruhusu wanawake kunena ingeleta pia shutuma kwa kanisa. Hii inatoka katika Ellen G. White, Bible Commentary Volume ya 6, ukurasa wa 793. Kwa hiyo kulingana na aya hizi za Biblia na aya hizi za roho ya unabii zinaeleza wazi sababu kuu za msingi zinazosababisha Mtume Paulo azuie wanawake kunena kanisani. Na sababu hizi, kama umekuwa pamoja nami, ni kwamba zilikuwa ni mila na desturi za Kiyahudi ambazo kanisa la Mungu lilikuwamo. Katika kipindi kilichopita nilikuambia ulikuwa ndio mwanzo wa Ukristo unaanza kupenya katika mataifa ya nje kutoka hapo Yerusalemu na Israeli kwa ujumla. Ilikuwa ni karne ya kwanza na ilikuwa ni takribani tu miaka 26 hivi tangu Yesu alipokuwa amefufuka na kupaa. Kwa hiyo ilikuwa ni muda mfupi tu. Kwa Kwa hiyo kanisa lilikuwa macho kulinda heshima ya kanisa. Rejelea kipindi kilichopita. Kwa hiyo mila na desturi hizi zilikuwa kandamizi, tena za kibaguzi. Zilikuwa ni za kibaguzi katika ubaguzi wa kijinsia. Kwa hiyo wanawake hawakuhusishwa katika maamuzi ya kijamii, tena walipuuzwa. Ilihesabika kama aibu au fedheha kubwa kwa mwanamke kuongea katika mikutano ya hadhara. Sasa kutokana na utamaduni huo na mila hizo na desturi za watu hao wa wakati huo wa mazingira hayo, basi Mtume Paulo kwa ajili ya kuokoa kanisa katika shutuma, kwa ajili ya kupenyeza injili iweze kwenda, akaandika kwa katazo hilo. Kusudi kuu la ujumbe huu na kusudi kuu la mtume katika ujumbe huu wa kimaandiko ilikuwa ni kutaka kujenga na kulinda taswira nzuri ya kanisa la Kikristo ndani ya jamii husika, jamii ambayo ilikuwa na mfumo wa ubaguzi wa kijinsia. Kusudi lilikuwa ni kueneza injili ya Kikristo na kanisa lisiendelee kushutumiwa. Kwa hiyo kusudi la ujumbe huo sio kutetea hoja kwamba nani anafaa kati ya mwanamume na mwanamke. Hapana, sio kusudi hilo, wala si sababu ya kusema kwamba mwanamume ni bora kuliko mwanamke kijinsia katika mambo ya kiroho, kwamba hakuna kuonyesha ubora na kufaa kwa mtu kwa sababu tu eti nimezaliwa mwanaume basi mimi ninafaa kuliko wote wanawake. Hapana, hilo halikuwa ni kusudi la ujumbe huu. Tambua hivi, kusudi la ujumbe sio kutetea hoja ya nani anafaa au nani hafai mbele za Mungu kwa sababu tu eti ya jinsia yake, kwamba fulani anafaa siku zote na fulani hafai siku zote, na hafai kwa muda wote, na hafai kwa mazingira yote, na hafai kwa lolote, au kwa jinsia fulani inafaa siku zote, inafaa muda wote, inafaa mazingira yote, na ya kwamba inafaa kwa lolote. Hilo sio kusudi la ujumbe huu. Tambua kwamba katazo hili lilihusu watu hao wa wakati huo na mazingira hayo, kutokana na tamaduni zao za wakati huo. Haliwezi kutumika kuwa ni agizo kwa watu wote wa nyakati zote na wa mahali pote, kwa kuwa huo sio ujumbe wa ujumla wa Biblia. Biblia haikubaliani na hilo. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 fungu la 26 hadi 27 twasoma: kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Mwisho wa kunukuu. Wagalatia 3 fungu la 26 hadi 28. Kwa hiyo kile Biblia inachosema ni mkazo tu kwamba Kwa kuwa wote wanaomfuata Yesu wanaitwa ni wana wa Mungu, na kwamba Biblia haina ubaguzi, ubaguzi wa kijinsia wala ubaguzi wa kitaifa. Hakuna mtu mume, hakuna mtu mke, hakuna Myunani wala Myahudi. Hakuna ubaguzi wa kijinsia, hakuna ubaguzi wa namna yoyote ile. Hakuna mtu aliye bora wala aliye duni. Kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema hakuna mtu anayeweza kujiita yeye ni bosi na wengine wako chini yake. Huo sio mpango wa Biblia. Hakuna mfumo wa namna hiyo. Biblia inasema wote ni wamoja. Ni wamoja katika Kristo, ni wamoja katika Mungu, ni wamoja katika utume na ni wamoja katika utumishi. Wote wanaume na wanawake, Mungu huwashirikisha kazini mwake. Naomba kunukuu aya fulani hapa kutoka katika Roho ya Unabii. Bwana ana kazi kwa ajili ya wanawake na wanaume. Wanawake wanapaswa kushika zamu zao katika kazi yake wakati huu wa zahama, na anatenda kazi kupitia kwao. Anaendelea kusema, Mwokozi anaakisi mwangaza wa uso wake kwa hawa wanawake wanaojitoa muhanga, na anawapa nguvu inayozidi wanaume. Sikiliza, Yesu anajifunua kwa wanawake, na Yesu anapojifunua kwa wanawake anawapa mwongozo, anawapa mwangaza wa ufunuo wake, na neno kubwa, anawapa nguvu inayozidi wanaume. Niendelee kusoma. Nasema hivi, wanawake hufanya kazi kwa ajili ya familia zao, kazi ambazo wanaume hawawezi kuzifanya. Narudia, kazi ambazo wanaume hawawezi kuzifanya, kazi ambazo zinagusa maisha ya ndani yao kabisa. Wanaweza kuikabili mioyo ya wale ambao wanaume hawawezi kuwakaribia. Yaani wanawake wanaweza kuwakaribia watu wengine ambao wanaume hawawezi kuwakaribia. Na anasema hivi, kazi yao inahitajika. Narudia, kazi yao inahitajika. Hii imenukuliwa kutoka katika Ellen G. White, Review and Herald, Agosti 26 mwaka 1902. Napokwenda katika hitimisho la mada hii, pengine kwa ufupi sana nirudie maneno yafuatayo. Hivi je, wanawake wote wanyamaze kimya na wasishiriki katika huduma za kufundisha au kuhubiri kanisani? Kama tulivyoona ni hapana, na tena ni hapana kabisa. Wanawake wanapaswa kushirikishwa katika mambo yote. Tumesoma Biblia, tumesoma Roho ya Unabii. Si mpango wa Mungu kwa watu wote wa wakati wote na mazingira yote kwamba wanawake wanyamaze kimya. Sio tamko la Biblia nzima, maana tumeona kwa ushahidi Mungu ametumia watu wote wa jinsia zote kwa nyakati zote tangu mwanzo hadi Ufunuo, na ataendelea kutumia watu kama tulivyosoma quotation mbalimbali hapa za Roho ya Unabii. Kwa hiyo niseme nini, tuseme nini? Kwamba katazo la kuwazuia wanawake wasifundishe kanisani, wasihubiri kanisani, wasiulize swali lolote kanisani, wasifanye huduma yoyote kanisani, sio katazo la kibiblia, kwa sababu haliungwi mkono na Biblia yote. Narudia, lilikuwa ni katazo la wakati huo kwa watu hao wenye tamaduni hizo, kwa mazingira hayo tu. Haliwezi kutumika kwa mazingira yote na watu wote wa nyakati zote.
Nikusihi hivi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwamba Biblia haipingani, na ndani ya Biblia kuna kweli zote, kweli zote zinazotuwezesha sisi kumjua Yesu, na kwamba Biblia ndiyo taa, Biblia ndiyo mwongozo wetu. Hebu fuata Biblia, na wakati unapokutana na aya ngumu na tata, hebu jaribu kuihusisha Biblia nzima, maana Biblia inajitafsiri yenyewe. Niwasihi walimu wenzangu wa Biblia pamoja na wahubiri wa Injili kwamba kutumia aya hizo tulizozisoma kwa kuwakataza wanawake wasishiriki katika huduma ni kutokuelewa ujumbe mpana wa Biblia. Na kwa hiyo ninakusihi kwa neema ya Mungu, ikiwa ulijaribiwa kufanya hivyo kwa kutokujua, irudie Biblia kile inachosema. Usiendelee kufanya hivyo, waruhusu watu wa Mungu, maana Bwana ana kazi kwa ajili ya wanaume na wanawake. Si wanawake tu wala wanaume tu, hapana. Ana watu wote, anaita watu wote kama yeye anavyoona. Acha mfumo wa ukiritimba. Mungu hana ubaguzi. Wewe ambaye ni msomaji wa Biblia, huo ndio ukweli wa neno la Mungu. Na pengine mimi nikutakie heri wewe ambaye umetenga muda wako kusikiliza mada hii. Bwana akubariki sana, lakini panga kutufuatilia. Tunazo kweli nyingi ambazo Mungu ametuwezesha kuwa nazo hapa. Usikose hata kidogo. Kwa jina la Yesu, amina.